Tusalie eneo la Nyanza, lakini tuangazie masuala ya mazingira, ambapo baadhi ya wanaharakati wa mazingira mjini Kisumu wanapania kutumia filamu kama njia moja ya kusambaza jumbe za kutunza mazingira. Wanaharakati hao wanapania kushirikiana na baadhi ya watayarishaji wa filamu mjini Kisumu ili kubuni filamu zilizo na maudhui yanayohusu mabadiliko ya hali ya anga. Wamesema hii ni kutokana na ulimwengu kukumbatia teknolojia, hivyo watu wengi kutazama vitu vingi mitandaoni kuliko kusoma.
Purpose of this activity today is to showcase the power of film, the power of arts, the power of storytelling in highlighting climate change and the impacts that it has on locals in Kenya and around the world.
We are living in a generation that they read less but they watch more. So once we get information digitally, they watch them on their phones, on TV. That's the best way, and that's through film.
They've been on ground to ensure that Kisumu community, we are coming together as a whole to ensure that we advocate for climatic solutions that normally affect Kisumu area, more so things to do with flood-prone issues.
There's a gap between the film industry and climate change. So right now we want to play a role whereby all the youths that are into the social media, most of them love to watch movies. And what about if we do movies for climate change? There'll be some kind of actions and also they will be changing the world.